Huenda unahitaji kuingia kwenye mahusiano ama unamhitaji mwenza ambaye utaweza kuishi naye maisha yako, lakini jambo la kusikitisha kwamba hujui haswa ni nani anayekupenda. Watu wengi wamekuwa wakiangukia kwenye mahusiano na wale watu ambao wamekuja kuwa ni maadui zao, au mahusiano yao yamekuja kudumu ndani ya muda mfupi kwa sababu hawajui ni wapi wanaowapenda. Kwa hiyo darasa la leo tunaenda kuangalia namna ya kuweza kumjua anayekupenda kwa dhati. Inawezekana unaangukia mikononi mwa wale watu ambao wamekuwa ni wa kuumiza moyo, ni wa kukatisha tamaa, wa kutokuonesha ile thamani yako. Kwa sasa, ili uweze kumpata yule mtu anayekupenda kwa dhati, lazima uzingatie haya mambo makuu matano. Jambo la kwanza la kuzingatia, lazima umjue kwamba mtu yule anayekupenda lazima anakutambulisha kwa watu muhimu. Let's say umeenda sehemu au unapita sehemu, yule mtu kama anakupenda atakuwa wazi, atakuwa hana uficho, ataweza kukutambulisha kwa wale watu muhimu ili wakujue. Hatakuwa na wasiwasi, hatakuwa na woga, hatakuwa na doubt yoyote kukutambulisha kwa wale watu muhimu. Lakini jambo la pili ambalo la kuweza kumjua yule mtu anayekupenda kwa dhati ni kwamba anakupa muda na hupenda kuwa karibu na wewe. Yule mtu ambaye ni mpo kwenye mahusiano lakini yuko radhi akupe muda, aidha ni kwenye simu, kwenye mahusiano yale ya mawasiliano, anakupa muda wa kuongea, kuzungumza, kutoka out au kufanya jambo fulani. Hajihisi kuwa ni mnyonge anapokuwa na wewe, au hajihisi kuwa anapoteza kitu cha thamani anapokuwa na wewe. Kwa hiyo mtu yule utajua kwamba hakika mtu huyu ananipenda kwa dhati. Lakini jambo la tatu ambalo utajua kwamba mtu fulani anakupenda ni yule mtu anayekuonea huruma. Unashangaa kwamba unapopitia changamoto, unapopata tatizo lolote, aidha unaumwa au hujisikii vizuri au umepata changamoto, umepata msiba, yule mtu ambaye anakuonea huruma, anakujulia hali, muda mwingine unakuta anakupa pole, na muda mwingine sio tu kukuongelesha kwa maneno, bali anatoa msaada kwako ili uweze kutatua tatizo fulani. Kwa hiyo mtu yule utajua kwamba hakika huyu ananipenda kwa dhati. Lakini jambo la nne ambalo utaweza kumjua kwamba mtu fulani ananipenda au la, ni haangalii ule udhaifu wako. Kuna watu ukiwa kwenye mahusiano, yeye anakuwa tena ni pasua kichwa. Yeye ni kwako, unapokosea tu jambo kidogo anakwambia wewe unifai bana, wewe kwa nini unafanya hivi? Kwa nini wewe umegeuka hivi? Kwa hiyo anakuwa ni mtu wa lawama, lawama, lawama kila siku. Kwa ili uweze kumjua hakika mtu huyu ananipenda kwa dhati, yule mtu asiyeangalia udhaifu wako, anauchukulia ule udhaifu wako kama sio jambo, sio mzigo kwake, bali anatafuta namna ya kuweza kuondoa ule udhaifu na kukutengeneza ili uwe ni mtu wa thamani. Lakini jambo la mwisho la kuzingatia ili uweze kujua ni nani haswa anakupenda kwa dhati, lazima ujue kwamba yule mtu anayependa kuangalia sana. Unakuta unapita sehemu au unaongea naye, mkiwa mnaongea yeye anakuangalia, yaani ana make ile eye contact, anakuangalia, hapindishi macho, hapepesi macho, yeye anakuangalia. Ina maana anakuwa anavutiwa. Kumbuka kile kitu unachokipenda lazima uvutiwe ukiangalia, lakini kile kitu usichokipenda hata ukiangalia tu dakika unaona kinyaa, unatamani upindishe macho, unatamani uondoke kwenye uwepo wa kile kitu, kwa sababu ni kitu hakikuvutii. Kwa hiyo kama ni mwanamke au mpenzi wako au mtu unajua, ili ujue kwamba anakupenda, anapenda kuangalia, anavutiwa na wewe. Akikuangalia anahisi furaha, anahisi bashasha ndani yake, anatamani asipindishe macho wala asikwepeshe macho kuangalia, kwa sababu anaona kitu cha thamani ndani yako. Kwa hiyo ili uweze kumjua mtu anayekupenda, usisite kuangalia haya mambo, kwa sababu yatakusaidia kumjua yupi ni feki, yupi ni original, yupi ni halali, yupi sio halali, yupi ni hai, yupi ambaye ameshapotea, hana moyo kabisa na wewe, hakuwazii, ila yeye anachokitaji, aidha anataka kupata kile kitu anachokitaka kwako, aidha ni faida kutoka kwako, ila yeye hana mapenzi ya dhati. Ili uweze kukwepana na mapenzi laghai, ili uweze kumkwepa yule mtu ambaye anataka akutumie, kumbe yeye kwa maslahi yake binafsi, lazima umchunguze, na hakika utapata kitu na utapata mahusiano ambayo yatakuwa ni mazuri, ambayo yataweza kuboresha maisha yako. Usisite kuendelea kufuatilia video nyingine nyingi ambazo zitakuwa zinafundisha, zinatuelekeza namna ya kuweza kuishi maisha ya furaha, mafanikio na ushindi kwenye maisha